Makete, kama mtakumbuka, tuna mkakati wa kuendeleza zao la ngano. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita wameendelea kutupatia Makete mbegu bure kabisa za ngano. Tunatakiwa tukazichukue mbegu. Kuna mbegu ziko Arusha tani 400, kuna mbegu ziko Kilolo pale kule Dabaga tani 400, na kuna mbegu nyingine tutazipokea kupitia Zambia. Kwa ujumla Makete tumepewa tani 1000. Tani 1000 maana yake tutakuwa tulime zaidi ya ekari 14,000. Kwa hiyo maana yake ni mbegu nyingi. Sasa nachowaomba wana Makete, tulime hiyo ngano, tuandae mashamba yetu. Na kwa maana ya soko kama wilaya, pamoja na kupata hiyo mbegu, tunapambana kama wilaya tupate kiwanda, lakini kabla ya kiwanda wapo wanunuzi, wapo tayari kununua, na wanachotaka ni kwamba mazao yetu haya tuyakusanye kwa wingi mahali pamoja, ili iwe rahisi kuyakusanya maeneo mengi. Iwe rahisi kuyachukua kuyapeleka kwenye maeneo ambayo wataenda kuzalisha bidhaa za ngano. Na kwa mwaka huu kidogo naona kama tuna changamoto, watu wamelima sawa, wamepata ngano, wanalalamika kwamba soko liko wapi, soko liko wapi? Lakini kumbuka tu kwamba mnunuzi mkubwa hawezi akaenda kununua kwa kila mtu nyumbani kwake. Lazima tukubaliane na wazo kwamba tukusanye ngano yote pengine kwenye kata moja, eneo moja katika kata au maeneo mawili kwenye kata, ili sasa mnunuzi wa makampuni makubwa kama bodi ya mazao mchanganyiko waje kwa kuchukua kwa eneo moja tani kuanzia 100, tani 50, tani 60, tani 200 na kadhalika na kadhalika. Badala ya kuwa kila mmoja nyumbani kwake ana gunia moja, mwingine ana debe mbili, mwingine ana gunia tano, inakuwa ni ngumu sana kwa kampuni kwenda kwa kila mtu kila nyumba kutafuta ngano ilipo. Kwa ninachowaomba kwa wale ambao wana ngano, waende kwa maafisa kilimo, waende kwa watendaji wa kata, wakusanye ile ngano kwa pamoja. Tukishapata kuanzia tani 20, tani 15, ni rahisi kuita kampuni ikaja kuchukua ile ngano na kwenda kuipeleka kule ambako wanapeleka. Na tayari kuna maeneo yashafanyika hivyo, kule Kigara washafanya hivyo na maeneo mengine. Kwa nitoe wito kwamba soko la ngano bado lipo, kinachotakiwa ni kujiunga pamoja na kukusanya ile ngano ili iwe rahisi kufanya logistics za kuikusanya na kuipeleka kwenye viwanda ambavyo vinatakiwa. Lakini kama wilaya tunaendelea kuishawishi serikali tujenge kiwanda cha ngano hapa Makete. Tumekubaliana juzi kwenye kikao cha ushauri wa wilaya kwamba uongozi wa wilaya uendelee kuweka msukumo pamoja na mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Festo Sanga, tunapambana kiwanda cha ngano kijengwe Makete. Kwa sababu kwa mwakani ambapo tutakuwa na tani zaidi 21,000, ni ngano nyingi sana hiyo. Tusipokuwa na kiwanda pengine tukapata changamoto ya namna moja au nyingine.